Jamaa mmoja amefariki katika mtaa wa Bangla, eneo la Junda, kaunti ya Mombasa, baada ya kuporomokewa na nyumba. Naibu kamishna wa Kisauni Jamlek Augo amethibitisha tukio hilo akisema kwamba limesababishwa na mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Inaarifiwa kwamba nyumba aliyokuwa amelala ilisombwa na maji aliyokuwa na nguvu kupita kiasi baada ya mvua hiyo kubomoa kuta za nyumba na kumfagia mtu huyo. Baadhi ya barabara pia zimefurika, hali ambayo imeleta mahangaiko kwa wasafiri haswa katika eneo la Kibarani kutoka Changamwe. Kwingineko katika kaunti ya Wajir, mafuriko yalishuhudiwa katika maeneo mbalimbali na kusababisha mahangaiko kwa watumiaji wa barabara, masoko na maeneo mengine ya huduma za umma. Na mtazamaji, tunajaribu kumtafuta Kevin Mtai, atakuwa anajiunga nasi kwa njia ya simu muda si mrefu aweze kutupa mengi zaidi yanayojiri kuhusiana na mafuriko hayo ambayo yameleta mahangaiko na utasi katika maeneo mbalimbali kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla.